Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya bora za afya zinazofikika kwa urahisi, serikali ya awamu ya sita imewekeza kwa kiasi kikubwa zaidi ya trilioni 1.34 na kuleta mageuzi makubwa katika huduma za afya ya msingi ndani ya miaka 4 iliyopita. Kupitia uwekezaji huu, serikali imeboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya kwa kujenga hospitali mpya zaidi ya 129, lakini pia kukarabati hospitali kongwe takribani 43 na kuboresha vituo vya afya na kujenga vituo vya afya vipya zaidi ya 360, na hivyo kuwezesha vituo vingi vya afya kutoa huduma za uzazi wa dharura na dharura kwa watoto wachanga. Na katika kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za msingi, yaani hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati, serikali imejenga miundombinu ya maji, vyoo bora na miundombinu ya unawaji wa mikono katika vituo 3457 kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Aidha, serikali imeendelea na jitihada zaidi ambapo mwaka huu jumla ya vituo 505 vimeshapokea fedha jumla ya bilioni 20.9 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo. Ndugu mgeni rasmi, uimarishaji wa upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira, yaani WASH, ambazo zinamfikia kila mwananchi mahali popote alipo, ni nguzo muhimu katika kudhibiti magonjwa na ni kipaumbele cha serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kuu ikiwa ni kuimarisha afya ya jamii na kukinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yale ya mlipuko. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tusingeweza kufanya yote hayo kama asingekuwa na mapenzi sana katika sekta hii ya afya. Ni kwa mapenzi yake na kutoa kipaumbele kwa sekta ya afya, na zaidi sana sisi wa ngazi ya msingi ambako zaidi ya asilimia 90 ya Watanzania wanapata huduma. Mheshimiwa Rais ametupa fedha za kujengea miundombinu yote hii ya kutoa huduma za afya, lakini pia miundombinu ya upatikanaji wa maji, kutoa vifaa tiba, madawa, lakini pia na kuajiri watumishi. Mheshimiwa Rais ameboresha sana mazingira ya kazi ya watumishi wetu. Sisi kwa kweli tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumjalia afya njema na mema yote hapa duniani. Katika wiki hii ya afya ambayo imekuwa muhimu sana, imetoa hamasa za huduma za afya, huduma za chanjo, lishe bora na usafi wa mazingira. Naomba uniruhusu nichukue fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika kusimamia kwa umahiri sekta ya afya na katika uongozi wako unaotuwezesha kutimiza dhamira ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kulinda utu wa Mtanzania, kuongeza usawa wa upatikanaji wa huduma bora za afya, hususan huduma za afya ya msingi na kuimarisha uendelevu wa huduma hizo.